Habari ya wewe, hii ni TE.RO TV. Imekuwa ni chaneli yako pendwa sana na kiunganishi kikubwa cha wewe na mambo ambayo yale ambayo uyafahamu au unafahamu kwa uchache, unahitaji ufumbuzi zaidi. Leo TE.RO TV imeamua kufunga kambi, lengo kukuhabarisha wewe ndugu mtazamaji wetu mpendwa kuhusiana na maisha ya ujuzi. Kwa hiyo tupo katika chuo cha mafunzo ya amali Makunduchi.
Okay.
Kuwa na sisi mpaka kwenye mwendelezo wa hili, utojutia muda wako. Nyuma ya kamera ni mtaalamu wa mitambo Juma Ramazan, na kuwa na mimi Ramazan mtangazaji wako.
Kwa jina naitwa Hamdu Mkongea, mkazi wa Makunduchi. Furahika sana kujengewa chuo chetu cha amali katika wilaya yetu ya Kusini. Wananchi wenzangu, tujumuike kuja kujisomea fani mbalimbali, lazima tujisomee, tusitegemee ajira serikalini. Karibuni sana wananchi wenzangu kuja chukua fomu katika chuo chetu cha mafunzo ya amali.
Naitwa Faki Usifaki, mkazi wa Makunduchi. Natoa shukurani zangu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutufikishia chuo cha amali kwetu mkoa wa Kusini Unguja. Natoa wito kwa wananchi wenzangu kuja kushirikiana kwa pamoja ili kudumisha chuo chetu pamoja na kujiunga na chuo hichi. Ni kwetu wananchi wa mkoa wa Kusini fursa kwa vijana wa mkoa wa Kusini Unguja pamoja na Tanzania nzima kuja katika chuo kujiunga katika mafunzo ya vyuo vya amali. Buni sana kwa ajili ya kupata ujuzi yeye mwenyewe, kuajiriwa katika taasisi mbalimbali au kujiajiri yeye mwenyewe. Mafunzo ya amali ni mkombozi kwa jamii. Asante sana.
Naitwa Maalim Juma Haji Juma, ni center manager kwa sasa hivi wa kituo kipya cha Makunduchi. Tupo hapa kama siku 4 hivi kwa function almost ni mbili kwa tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kupamba kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi. Ya pili tulifanya usafi kwa sababu tunatarajia kufungua kituo chetu ndani ya Januari kuanza na wanafunzi. Kwa hiyo nipo na vijana wangu hapa kama siku 4 hivi, almost kazi ilikuwa ni ngumu, hasa hizi za nje za slasher. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga sana kazi usiku kuanzia magharibi mpaka saa 6 ndio watu wanapumzika hapo. Kazi za ndani ilikuwa tunapiga mchana. Nawashukuru vijana wangu wamenipa kampani ya kutosha. Kwa leo ndio tumemalizia malizia, lakini wito wangu ni fursa kwa mkoa wa Kusini, lakini hata mikoa mingine, kwa sababu fani zilizoko hapa vituo vingine hazipo. Kwa hiyo mtu hata anaweza kutoka mkoa mwingine akaja akafuata fani ambayo ipo hapa maeneo ya karibu, Jambiani, Kizimkazi, wapi mote humo wanakaribishwa kuja kuchukua fomu, kwa sababu zoezi la kuchukua fomu tayari linaendelea na tunatarajia siku ya mwisho itakuwa tarehe 20 Januari. Kutoka hapo itafuata ratiba ya ufanyaji wa interview. Tukimaliza interview, watakao kuwa wamechaguliwa wataanza harakati za masomo Januari 31. Kwa tumia hii fursa, sasa hivi tuna fani tano. Tuna fani ya uvuvi, tuna fani ya kilimo, tuna fani ya mifugo, tuna fani ya agromechanics ambayo itakuwa ni zana za kilimo matengenezo yake, na vile vile itakuwa na fani ya umeme. Kwa hiyo waichangamkie hii fursa. Fomu bado tunaendelea kutoa. Ada ya fomu inakuwa ni shilingi 5,000, kuja atalipia hapa hapa, atapewa fomu yake. Akitaka na fomu ya dahalia pia nayo zinapatikana kwa gharama hiyo ya shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanatokea maeneo ya mbali, huduma ya dahalia itakuwepo. Tuna hostel mbili, tuna hostel ya wanawake, tuna hostel ya wanaume ambazo ziko vizuri tu. Tuna floor kama tatu kwa kila bweni, vyumba ni vingi. Kwa hiyo tunawashajiisha vijana. Mafunzo ya amali huwa inawawezesha vijana wanapomaliza, wakitengeneza ka group cha watu watano, kuanzia watu watano wanapewa mkopo ambao hauna riba, wanapewa kama milioni 5 kwa mujibu wa mahitaji yao. Kwa wananunua vifaa, wanaanzisha organization yao, na watakuwa wanarudisha kile ambacho wamepewa awamu kwa awamu kwa mujibu wa mikataba ambao wamekuwa. Kuwashukuru viongozi wetu, tunawatakia baraka, Mwenyezi Mungu awajalie hekima, watuongoze kwa kama wanavyotuendesha sasa hivi, hakuna mfarakano. Cha kusema zaidi, Mapinduzi daima.